Ya Idi, ikiwa ni Idi Pili, lakini pia heri ya sikukuu ya Sabasaba. Nikualike katika taarifa ya habari. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mtwara wamesherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri kwa kuchangia damu. Zoezi hilo la kuchangia damu limefanyika mara baada ya kumalizika kwa ibada iliyofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari ya Amana na kuhudhuriwa na idadi kubwa ya waumini wa dini hiyo. Mwandishi wetu Martina Ngulumbe ameandaa ripoti zaidi kutoka huko mkoani Mtwara.
Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mtwara wamehamasika na kushiriki katika kutoa sadaka ya sikukuu ya Eid al-Fitri kwa kuchangia damu kwa hiari katika zoezi lililoendeshwa na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kusini mara baada ya kuswali swala ya Idi katika viwanja vya shule ya sekondari ya Amana Islamiki. Wakizungumza na TBC wamesema kuchangia damu ni sehemu ya ibada, huku afisa uhamasishaji wa benki ya damu kanda ya Kusini Mary Meshi akidai kuwa sasa wana upungufu mkubwa wa damu.
Kubwa kwa sababu ni na kuchangia damu nako ni ibada. Ibada yaani unapochangia damu ina faida nyingi. Mwenyezi Mungu naye anajua kwamba wewe unafanya nini.
Kwa maana hiyo sikuwa na uwezo wa kutoa sadaka ya fitri, sikuwa na uwezo wa kutoa sadaka ya kuchangia majamvi, nikachangia damu salama.
Na kwa sasa hivi nimeshatekeleza hiyo ibada, na sasa hivi natekeleza jambo lingine la kuweza kuchangia damu.
Tambua benki ya damu kwa sasa tuna upungufu mkubwa na uhitaji ni mkubwa kutokana kwamba tumetoka katika kipindi cha mfungo, na watu wote wanatambua kipindi cha mfungo kuna baadhi ya taratibu na baadhi ya vigezo ambavyo watu hawakidhi kipindi cha mfungo, na wengine pia wanahisi kwa tataribu funga yao kipindi cha mfungo. Kwa hiyo kipindi hicho upatikanaji wa damu unakuwa ni mdogo. Kwa sasa hivi tumeendea sikukuu ya maadhimisho ya siku ya Idi hii, huwa tunatambua mchango wa ndugu zetu Waislamu na huwa hawatuangushi, miaka yote huwa wanachangia damu ya kutosha.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini walioshiriki katika ibada hiyo wametoa wito kwa Waislamu nchini kuendeleza amani na matendo mema.
Kwanza kabisa nashukuru nimefika siku ya Idi salama. Pia naomba Watanzania wote tuendeleze hii amani yetu tulikuwa nayo, pia tuendeleze tuwe na mavazi ya asili kwa sisi wanawake, isiwe mwezi tu mtukufu.
Tulikuwa tunaona vijana wengi waliacha ujinga wakawa katika msimamo, wengi waliacha ulevi wakarudi katika msimamo, wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Lakini itatokea leo baada ya kuswali tu Idi hapa, basi watarudi tena katika ulevi wao ule ule. Tunaona hata mabaa mengi yalifungwa. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba inawezekana ikawa Waislamu wengi wanashughulisha na yale habari ya ulevi.
Ni mara ya kwanza Waislamu tumefurahi kusali Idi tukiwa tumejumuika Waislamu wote katika makundi yote. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa Waislamu, nitoe shukrani kwa BAKWATA na kwa Watanzania wote. Mwaka huu ni mwaka mzuri sana ambao tumeswali wote kwa pamoja bila kupishana. Mwenyezi Mungu ailete hii neema tusali Idi tena na tena tukiwa wote tumefanana pamoja ili kuleta umoja na mshikamano ndani ya Uislamu.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.